Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Ni wiki ya Rais ya Samia, ni wiki ya Kizimkazi Festival, ambapo Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka jiwe la msingi katika mradi wa soko ambalo linajengwa na CRDB huko Kizimkazi mkoa wa Kusini Unguja. Wakati huo huo, Rais Samia amekabidhi magari ambayo yatatumika katika kituo cha polisi cha Kizimkazi na Makunduchi.
Mwaka jana kama mnakumbuka, mlinipa kilio hiki cha soko la jamii ya Kizimkazi. Sasa mimi nikalitupa mkoa, mkoa kawa approach CRDB, na leo wako hapa kwenye field tayari tumeweka jiwe la msingi, ujenzi utaendelea. Kwa hiyo tushukuru sana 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 CRDB kwa kutushika mkono katika hilo. Haya ndio yale maendeleo ya kusini tuliyoyasema, na ndio madhumuni ya siku yetu hii, tamasha letu hili. Tamasha hili sio tu kustarehe, kuonana, kula na kunywa, kuhamasisha maendeleo ya wilaya pia. Kusini oye! CRDB oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, sisi tunaendelea kuchapa kazi.
Tuna mambo mawili makuu tunafanya. La kwanza ni ujenzi wa soko la wavuvi ambalo linajengwa hapa Kizimkazi. Hili jengo kama mtaangalia picha hizi, yako majengo karibu sita, lakini naanza jengo la kwanza ambalo ni hili hapa. Gharama ya jengo hili la kwanza ni milioni 158, na jengo la pili itakuwa milioni 158, sorry. Jengo la kwanza hili hapa ni milioni 158, na la pili ni milioni 58, 158. La tatu litakosti milioni 110, lakini ukichanganya majengo yaliyobaki mengine ambayo yanamalizia, gharama nzima itakuwa around milioni 600. Hiyo ni kujenga majengo kabla ya kuweka vifaa vya uhifadhi wa samaki, miundombinu na mambo mengine. Na huu ndio kazi ambao tutategemea kufanya hapa Kizimkazi.
Kuwa na vyombo vya usafiri kama ambavyo Mheshimiwa Samia ametupatia leo hii itapunguza hayo masafa ambayo mtu angekuwa afisa wa polisi angekuwa atembee kwa miguu, lakini sasa hivi atatembea kwa gari. Na kama kulikuwa na changamoto ya kwamba tukio limetokea, askari anahitajika, msaada wa askari unahitajika, lakini tatizo ni gari au ni usafiri, hilo tatizo halitakuwepo. Nasema halitakuwepo kwa sababu kama tumeshapata magari, Mheshimiwa Samia huyu huyu aliyetukabidhi magari leo hii, serikali yake iliamua mafuta yaende mpaka katika ngazi ya mkuu wa kituo. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba tumeshapata magari, mafuta sio tatizo. Kwa hiyo niombe tu wananchi kwamba yale majibu ambayo walikuwa wanapewa zamani kwamba hakuna usafiri, usafiri niseme kwamba sio tatizo. Na wanapopewa majibu ya namna hiyo wawasiliane na mimi moja kwa moja, kwa sababu mimi najua usafiri upo. Kuna gari la kamanda, kuna magari ya viongozi wengine, kuna hata gari la kamishna linaweza kutumika. Lakini sasa ni waase tu na askari wasitoe majibu ambayo kimsingi ni kwamba hawapaswi wao kuyatoa. Askari anapokuja mtu kwenye kituo cha polisi ana tatizo, kama ni usafiri unahitajika, yale majibu ya kwamba hakuna usafiri sitaki mimi kuyasikia. Wawasiliane na viongozi wao. Kuna mkuu wa kituo, kuna mkuu wa polisi wilaya, kuna RPC, kuna kamishna na wasaidizi wengine. Kwa hiyo ni waase askari wasitoe majibu ambayo kimsingi hawapaswi wao kuyatoa. Wawasiliane na viongozi wao kutatua changamoto ambazo wanakumbana nazo kwenye vituo vya polisi.